Binadamu wabaya wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wewe uhabwila ukae zose zochokomeleza kweza vimanya hano kulika. We nyamala. Chilole gako tegano gamale tayari aba. Bashiru choni. Ah.
Sawa mama.
Tonkulongeza muhimu hizo. Zinoga hizo amba. Aiye chonkweza munazi mwaka uno uchanya. Kwa bakio ninginia tu. We mwanangu kopeta mwaka uno, uno mwaka wako. Mimi ndo mami yako.
Sawa mama.
Etikeza hano na miguu yake midi badu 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 badu. Nini manya mulume goya? Kumbe mulume kana lubandiko basi kwa igoda. Ima nikamlave ni huko kweli.
Aya mama, basi baadaye tutaongea, wewe anakuja. Sitaki ajue kama nilikuwa naongea na wewe.
Vipi baby?
Poa.
Umechelewa eh?
Sawa sana.
Hebu leta. Uko vizuri?
Niko poa.
Umeniambia Kulu nyumbani kwako hayupo eh? Ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Sikio lako liweke kwangu mimi, kwako litoe. Nataka mwanangu Kulu arudi hapa nyumbani. Jinsi ulivyomfuata kwa mapenzi yako, na mrudishe vizuri kwa mapenzi yako. Hicho ndo ninachokitaka. Yaani mimi nilikuwa najua wewe. Mimi nijua mwanangu ameolewa na mwanaume. Hivi bado uko hapo? Nimesema inuka kamtafute mwanangu. Yule nimemweka tumboni kwangu miezi 9. Yaani uchungu na raha ninaiona mimi. Tena haraka sana mfuate mwanangu. Mwenda azimu wewe. Mimi nijua mwanangu kaolewa na mwanaume. Kumbe mwanaume suruali tu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Odi. Odi. Babu.
Shikamoo babu.
Hoja. Karibuni.
Asante. Babu, mimi na shemeji yangu hapa tuna shida, tuna matatizo sana. Nyumba ambayo tunakaa tuielewe, yaani kuna vitu ambavyo
Mama. Odi. Mama. Mama.
Abe.
Nakuomba mara moja mama. Zamida mama.
Bashiru yuko wapi?
Mama. Tumetafuta kote lakini hatujapata mafanikio. Ila tu nina habari njema mamangu. Mimi na mke wangu tulikaa tukajadili na tukapata wazo. Unajua mama, kupotea kwa Bashiru sio kwa hali ya kawaida, na ukizingatia hichi kijiji ni kidogo sana. Sasa hivi unavyoniona, tumetoka kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio mama.
Sobo, unamaanisha mimi mama yako ni mchawi?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Odi. Baba. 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 Faza.
Naam. Ah, Ndoana. Habari gani? Karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba, kwema.
Hapana, sio kwema.
Kweli ulivyokuja nimekuangalia mwanangu, nikakuona huyu sio mtawala wangu. Kama una mawazo hivi, tatizo nini?
Baba, mimi na matatizo na mwenzangu.
Keo.
Ndio. Jana wakati nipo kwenye biashara yangu, mke wangu alinipigia simu na akanieleza kuwa tumbo linamsumbua. Ikabidi mimi nifunge biashara yangu pale baba yangu, nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani nagonga mlango, lakini nyumba inaonekana imetawaliwa na ukimya. Huwa tuna kawaida ya kuweka funguo chini ya kapeti la kufutia miguu. Nikafunua lile kapeti ili nichukue ufunguo, nikakuta kuna ufunguo na barua.
Nilichukua ile barua baba yangu nikaisoma, nikakuta kuna ujumbe mzito. Mke wangu anasema nisimtafute, hawezi kuendelea kuishi maisha haya ya kifukara. Maneno mengi sana ameelezea juu ya ile barua. Pale kwa haraka haraka nikachukua simu nimpigie, sikuweza kumpata.
Sadiki. Alaikum.
Ah, wale sawa.
Kwema.
Wema. Oh.
Tuzungumze kidogo mzee wangu.
Ah, karibu.
Shakaribia. Mzee wangu, unavyoniona ile safari ya kuelekea kijijini kwa ajili ya kuwatafuta ndugu wa marehemu ndio imewadia.
Ndio.
Ila nafsi yangu ina wasiwasi sana.
Wasiwasi ya nini tena Robi?
Wasiwasi wangu ni kwamba mzee wangu, mimi na marehemu hatukuwa ndugu wa kuzaliwa, kusema tunatoka ukoo mmoja au familia moja.
Ndio.
Marehemu tulikutana tu kwenye harakati za kutafuta maisha, tukakubaliana kupanga chumba kimoja kwa ajili ya kuendeleza harakati za kutafuta maisha tukiwa kama ndugu, kwa sababu tunatoka mkoa mmoja. Sasa leo hii mimi ndio naelekea kijijini kwa ajili ya kuwatafuta ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuwapa taarifa za kifo cha ndugu yao. Nafikiria tu mzee wangu, nimefanikiwa kuwapata ndugu wa marehemu, anza kuwapa habari ya kifo cha ndugu yao. Hivi watanielewa kweli?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wala sijamaanisha hivyo.
Mimi namloga mwanao eh?
Hapana mama, unajua hii hali inanichanganya sana. Kwa ninavyomfahamu mimi mwanangu Bashiru kuondoka nyumbani na kushindwa kurudi mwenyewe, mama, nakataa.
Sawa. Hata mimi najua hiyo. Mimi mwenyewe pia nakataa Bashiru kuondoka katika kijiji hiki kidogo mpaka asionekane. Eh?
Na ndio maana mama nikaamua kwenda kwa mganga. Mama, mganga amesema ili tumpate Bashiru tunatakiwa twende na wazazi wetu wote wawili. Hivi ninavyokuambia, Maria amekwenda kumfuata mama yake na mimi nimemfuata mama yangu. Naomba twende tukamwokoe Bashiru. Kwa jinsi ninavyojua, jinsi unavyompenda Bashiru mjukuu wako, sidhani kama utashindwa kufanya hivyo. Nakuomba mama yangu, tumsaidie mjukuu wako.
Una wazimu? Umechanganyikiwa?
Hapana mama.
Ninachokwambia hivi, ukome iwe mwanzo na mwisho kuja kuniambia maneno yake ya kipuzi na kishenzi kama hayo.
Ehe. Shoga yangu subiri kwanza. Yaani nina haraka kuliko unavyofikiria jamani. Yaani nimepigiwa simu na mwanangu kuna matatizo. Sawa? Ehe. Vipi?
Saizi mama.
Safi.
Mama wewe acha tu. Muda unaonipigia simu nilikuwa kwa mtaalamu mimi na mume wangu. Unajua mazingira alipotea mwanangu Bashiru ya kutatanisha sana. Na ndio maana tukashauriana na mume wangu twende kwa mtaalamu. Tulipofika kwa mtaalamu, mtaalamu ameangalia na amesema Bashiru yupo. Amefichwa mazingira ya kichawi, sijui ya kishirikina, mimi naye hatujui. Na mganga amesema ili mwanangu Bashiru apatikane wanatakiwa wazazi wote wawili, kwa maana mzazi wa mume wangu na wewe mama yangu. Na ndio maana niko hapa nimekuja kufuata twende.
Sawa.
Ehe, mume wako yuko wapi?
Ameenda kumfuata mama yake.
Na tunakutana wapi?
Tunakutana nyumbani kwangu.
Sawa mwanangu, twende.
Hayo kulukutanta mantetere.
Engelo mama, oh amgoma tekelo mama, wamgoma tekelo mama, oh amgoma tekelo mama, yeah wamgoma tekelo mama, oh amgoma tekelo mama.
Hayo. Kwanza naomba niwape pole.
Asante.
Kila nikitazama kweli naliona tatizo lipo, lakini tatizo hili kwangu halina tiba. Hayo
Babu, naomba utusaidie.
hayo, tiba ni nyinyi wenyewe. Ngoja niwaambie kitu kimoya.
Sikiliza Robi, ondoa wasiwasi. Hili swala limefanyika kisheria. Mimi unaniona hapa ni kiongozi, mpaka nimeamua kutoa eneo langu kwa ajili ya kumstiri ndugu yako. Basi ujue swala hili limefanyika kisheria. Wewe nenda kawape taarifa hao zeko, ukibahatika kuwaona, kama atatokea mtu ambaye atakuwa na wasiwasi na taarifa unazompa au akiwa hakukuelewa, basi mlete sisi viongozi huku, tutamwelewesha na tutamshibisha. Kwa hiyo hilo ondoa wasiwasi, wewe nenda tu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.